Good morning, guys, how are you doing? Welcome to my channel. Thank you guys for always coming back to watch my videos. In case you are new here, kindly hit the subscribe button, hit the like button, hit the notification bell so that anytime I upload, you get to know what is trending, what is happening right about now, guys. Watoto wa Kanyari na Tash. Hey, yo, tunawataja hivyo kwa sababu hata nyi wenyewe mnajua wanakaa na Tash, but baba yao ni Kanyari. So watoto washatoka kule UK, washatoka kule UK na they are back to Kenya and ready to go to school, guys. Kama kawaida, mnajua kumekuwa na porojo here and there, hadi ikafika time Shiro Stewart akaamua kuwachukua waende wakaheal wakiwa UK. Guys, mnaona venye walikuwa wanaendelea kuheal kule, na wao wenyewe walisema at least now they are healed. So you guys, mmekuwa mkiona porojo porojo here and there, walikuwa wameshapatana, that is Sky, guys. Walipatana na yule kijana wa kule UK. So watu wakaanza porojo here and there, watu wakaanza kusema, "Oh, these two children, they are dating," sijui nini nini, mambo mingi zikajitokeza pale, na niseme kwamba hawa watoto they are not dating, ni kama venye unaweza kuwa friends na mtu, guys. So watu wanadhani sijui they are dating, they have something to do with each other. Yani mambo tu mob zimekuwa zikiendelea, guys, na sisi wenyewe tukapata kuona they are just friend like any other. Ndo hao wametokea, wamewelcomiwa na Tash na pia nao na Kanyari pia. So watu walikuwa wanajiuliza ya kwamba kwa nini hawa watu bado wanaelewana licha ya kwamba hawa watoto wanakaa na Tash na ni watoto wa Kanyari, guys. So ikafika time Sky anaweka picha kule kwa mtandao, anaweka video akisema ya kwamba wao wako sawa kukaa na hao wote wawili, guys. So watu wamekuwa wakijiuliza hawa watu je, kutaenda aje? Kutaenda aje? Yani guys, sijui kama ni mimi niko na hizi maswali ama pia wewe pia umekuwa ukijiuliza the same, guys. So watu wamekuwa wakijiuliza kutaenda aje, nani atakaa na hawa watoto finally. So tunaona bado kunaendelea vizuri, ikifika ni majukumu, Kanyari yako sawa, isipokuwa tu ni vile nimeona. By the way guys, ukiwatch hii video make sure umewatch my next video yenye nitaenda kuupload. So amekuwa akifanya kitu Kanyari, that is, amekuwa akifanya kitu, akifanyia hawa watoto kitu, anaenda kuanika kwa kanisa yake. So watu wamekuwa wakimkejeli, wengine wakisema ako sawa. Unajua tu kila mtu ako na opinion zake kama mtu binafsi. Venye nitafikiria si venye utafikiria, guys. So amekuwa akiwafanyia kitu kidogo hivi, anaenda kutangaza kwa kanisa. Guys, nitawekea chats za watu venye walikuwa wanasema. Anyway guys, una watch hii video na bado huja subscribe kwa hii channel yangu, I don't know what you are waiting for, because mambo zinaendelea kwa moto, zinaendelea kuchacha here and there, guys. So kindly hit the subscribe button, hit the like button, guys, kwa sababu mambo zinaenda kuchemka, guys. Nitawekea last Sunday, Sunday yenye imepita, guys, alienda kuhubiri venye aliwalipia fare ya ndege flight, ati alienda akawalipia ndo waende wakaheal kwa Shiro Stewart. Guys, Hiyo ni lazima niwaekee chats venye watu wanafikiria, kwa sababu kila mtu ako na thoughts zake, kila mtu ako na opinion yake. Venye nitafikiria si venye unafikiria, so nitawaekea hapo. Watoto washarudi and they are ready to go to school kama kawaida, and kama venye mnawaona wako smiley, kumaanisha they are healed. And nyinyi watu msiko mnajiuliza maswali kwa nini waliamua kwenda huko kwa Shiro, kwa nini ni nini ni? Unajua watu hawatakosa maswali, but these kids walikuwa wanataka kwenda kuheal kwa sababu walikuwa wanapitia, guys, kupoteza mama yao ya na porojo porojo here and there za familia, mambo mingi zimekuwa zikitendeka. Anyway guys, subscribe. Bye bye for now.